Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Kamanda mkuu wa Ukraine amekiri kwamba Ukraine haina uwezo wa kulizuia kombora la Oreshnik. Oreshnik, kombora lililozinduliwa na Urusi, ni moja kati ya makombora ya uhakika yenye kuweza kugonga shabaha yoyote kwa umbali wa hadi kilomita 5,000 bila kuacha nafasi kwa adui. Ukraine haina makombora ya kuweza kujikinga yenye uwezo wa kulinasa kombora hilo la masafa ya kati la Oreshnik. Kamanda wa jeshi la Ukraine Alexander Syrskyi alisema katika mahojiano na kituo cha televisheni cha TSN. Kulingana na kamanda huyo, kwa sasa hakuna mifumo kama hiyo yenye uwezo wa kulizuia kombora hilo, na wala nchi za magharibi hazijaweza kuleta mfumo wa ulinzi ambao utaweza kulizuia kombora hilo. Mnamo Novemba 21 mwaka uliopita, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza kwamba katika kukubaliana na kombora la Urusi kama silaha ya masafa ya kati, wakati huu yupo tayari kuyakaribisha mataifa ya magharibi ambayo yanajinadi kwa kuwa na mifumo mizuri ya ulinzi kuileta nchini Ukraine kupambana na kombora lake la Oreshnik. Moscow kwa mara ya kwanza ilizindua kombora hilo jipya zaidi la masafa ya kati Oreshnik na kichwa cha kivita kisicho cha nyuklia katika ulinzi huko Ukraine iliharibu kiwanda kinachoitwa Yuzhmash katika jiji la Dnipro. Oreshnik ina uwezo wa uhakika wa kugonga shabaha yoyote kwa umbali wa hadi kilomita 5,000 bila kuacha nafasi kwa adui na kuweza kuzuia. Baadaye kiongozi huyo wa Urusi alisema kwamba Moscow inaweza kutumia Oreshnik tena ikiwa itahitajika, lakini haitafanya maamuzi hayo ya haraka. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kuwa katika nyakati nchi za magharibi zinapaswa kuwa makini, ni wakati huu ambapo Urusi imezindua kombora lake la Oreshnik. Alidai kuwa kombora jipya lililotengenezwa nchini Urusi ambalo limezinduliwa huko nchini Ukraine hakuna mwenye uwezo wa kuweza kulinasa. Hata hivyo, alisema hakuna hatua ya kukabiliana na kombora kama hilo. Putin alisema katika miongoni mwa mazungumzo yake wakati akielezea juu ya kombora hilo la Oreshnik. Alisema zaidi kwamba, na ninasisitiza tena kwamba tunaendelea kujaribu mfumo huu mpya zaidi. Inahitajika kuanza uzalishaji wa haraka sana na kwa wingi. Hapo awali msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema shambulio lake kwa kutumia kombora la Oreshnik lilikuwa onyo kwa washirika wa magharibi wasiojali wa Ukraine ambao walikuwa wakituma makombora yao ya masafa marefu, makombora ya ATACMS na yale ya Storm Shadow katika ardhi ya Urusi. Putin alisema aliamuru shambulio hilo kwa kombora jipya la masafa ya kati kujibu matumizi ya Ukraine ya silaha za masafa marefu ya nchi za kimagharibi kulenga shabaha ndani kabisa mwa Urusi kwa mara ya kwanza. Licha ya Moscow kupeleka silaha mpya ambayo ilikuwa na vichwa vingi vya vita, Marekani na washirika wake wa Ulaya wameapa kulizuia kombora hilo, lakini Rais Putin akawaambia walete mifumo yao yote ya kiulinzi kama wataweza kulizuia. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia nasi tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu, lakini kubwa ni kile kilichozungumzwa na viongozi wa mamlaka za Ukraine kwamba hadi wakati huu hawana uwezo wa kuweza kulizuia kombora la Oreshnik na wala mataifa ya magharibi hayakuleta mfumo wowote wa kuweza kulizuia kombora hilo. Naitwa Adam Hussein, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii.